Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kuna hii latest interview ambayo imechukua nafasi kwa sasa. Huu ni memba wa kundi la Grandmaster Flash and the Furious 5 anaitwa Melle Mel, ambayo alifanya na The Art of Dialogue na kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na muziki, lakini pia kubwa ambalo limeweza kuchukua nafasi kwa sasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani na ulimwenguni pia ni kutokana na ujamaa kuweza kuzungumzia ile top 50 ya greatest rappers of all time baada ya game la muziki wa hip hop kutimiza miaka 50 na Billboard kuachia listi ya, huku Melle Mel akishika nafasi ya 48 kati ya Gods 50. Sasa kwenye maelezo yake, kwanza ambacho kimeweza kuchukua nafasi pakubwa sana ni kumponda rapper Eminem pamoja na Kendrick Lamar. Kwenye maelezo yake kupitia interview ya The Art of Dialogue alisema hivi: rapper Kendrick Lamar pamoja na Eminem hakustahili kabisa kupitia hiyo top 50 kuweza kupewa rank za juu, hasa Kendrick Lamar pamoja na Eminem kuingia kwenye top 5, Kendrick akishika nafasi ya pili na Eminem akishika nafasi ya tano, kwa akisema kuwa hawa ni rappers ambao wapo overrated na kuwa muziki ambao wanaofanya, mashairi na hata kazi za kimuziki zenyewe ambazo wanazitoa hazifiki mitaani moja kwa moja, hazisikiki kwenye clubs na hata sio hits kama ambavyo imekwisha kuzoeleka kwa wasanii wengine, na hivyo anaona kabisa nyimbo za wasanii husika ni Kendrick Lamar pamoja na Eminem haziwapi ushawishi wowote kwenye jamii kuwafanya kuweza kupewa rank ya juu, hasa kuingia kwenye top 5 ya Gods. Melle Mel anasema kwamba ye mwenyewe hana noma, sawa, ni msanii wa zamani ambaye alifanya vizuri kwa wakati wake, lakini anaona kabisa rapper Kendrick Lamar kwa aina ya muziki ambao anaofanya hakustahili kupewa rank ya juu, na kuwa hata rapper Eminem kuingia kwenye top 5 rank ya juu ni kutokana na kuwa hata muziki wake ulikuwa kwenye tension kubwa, kutokana na kuwa yeye ni rapper wa kizungu ambaye aliweza kudominate kwenye soko la muziki wa hip hop ambalo linamilikiwa na wasanii wa Marekani weusi. So aamini kabisa kama uwezo ukubwa wa muziki wake umemfanya kuwa pale, lakini kutokana tu na uzungu wake. Ukiachana hilo, pia amemkataa ama amemkana rapper Lil Wayne, ambapo alisema kuwa hawezi ukamwingiza rapper huyo tena kwenye nafasi ya 7 upande wa greatest rappers of all time, kutokana na kuwa Lil Wayne mpaka sasa upande wa muziki wake haifahamiki sauti yake halisi ni ipi, kwani kazi zake zote za kimuziki amekuwa akitumia autotune na kuwa umaarufu wake upo huko, lakini kwa sababu hiyo hawezi ukamweka kama rapper bora. Melle Mel anasema kwamba unawezaje ukamfahamu rapper Lil Wayne? Unamfahamu kwa sauti ipi? Kwa sababu anatumia autotune, na imekuwaje kuweza kupewa nafasi ya 7 kwenye rank hii ya Gods? Na ufahamu tu rapper Wayne mwenyewe alikiri ama aliikana nafasi hiyo ya 7 upande wa Billboard Gods, ambapo alisema kuwa yeye anashika nafasi ya kwanza, na aliyasema haya upande wa interview aliyofanyiwa na Zen Loy, ambapo alisema kwamba yeye anajihisi anashika nafasi ya kwanza na hata rappers ambao wamepewa rank ya juu kumzidi yeye wanalifahamu hilo. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi pakubwa sana kwa rapper mkongwe ambaye alifanya vizuri way back, kusema kuwa rapper Lil Wayne hakustahili kuingia kwenye top 10, kwani ni msanii ambaye amepata umaarufu wake kwa kutumia autotune, atumie real voice, na hata rapper Eminem uzungu wake umeweza kumsababisha tu kuweza kuwa na tension kubwa, na hata muziki ambao anaofanya rapper Kendrick Lamar hakudeserve kuingia kwenye top 5 kwenye list hiyo ya wasanii 50 bora tena kwenye rank ya juu. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.